Praise the Lord.
Hallelujah. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Thank you.
Asanteni.
I truly enjoy
Uwaga nina enjoy sana
this time with you all from the different churches.
wakati kama na huu nikiwa pamoja nanyi kutoka sehemu mbalimbali,
But I would like you to think
lakini naweza kutaka uweze kufikiri
deeply about the Word of God
ndani kabisa kuhusu neno la Mungu
and about what I am going to be preaching.
na pia kuhusu yale kwenda kuhubiri.
Every time we preach
Kila wakati ambapo tunakwenda kutoa
is a time of discipleship.
ni wakati wa utumishi.
We are teaching
Tuko tunafundisha
others to stand up for the gospel.
wengine waweze kusimama kwa ajili ya Injili.
So people think that I really don't need the Word of God. I really don't
Watu huwa wanafikiri ya kwamba hamna, sihitaji neno,
I don't need all the knowledge. The pastors can do that.
sihitaji yale yote ambayo wachungaji wanajua.
That's not what God intended.
Hiyo sio kusudi ya Mungu.
Every believer is accountable
Kila muamini anahesabika
to the Lord.
mbele ya Bwana,
And the Lord asks us and calls us to make disciples of all nations.
na Mwenyezi Mungu anatuomba na ametuita tuweze kuwafanya mitume ulimwenguni pote. Amen.
And that's for everyone.
Na hiyo ni kwa ajili ya kila mtu,
And the Lord calls us to share the gospel to all people.
na Mungu ametuita tuweze kuchangia neno la Mungu na watu wote,
And that is our responsibility
na huo ni wajibu wetu
and the responsibility of the body of Christ.
na wajibu wa mwili wa Kristo. Amen.
The kingdom has come,
Ufalme umekuja
and we are kingdom people.
na sisi ni watu wa falme.
So think a moment about being in a room. We are going to talk a little bit about the shadows.
Tafakari kidogo kuhusu kuwa katika chumba,
So there's no windows
alafu kuna katika chumba hiyo kunakuwa hakuna dirisha, hakuna mlango,
and no doors. And in the middle of the night,
na ndani ya usiku katikati
it's pitch black, nothing, you cannot see nothing.
kunakuwa kuna giza kabisa, giza.
In that kind of darkness,
Na katika wakati huo wa giza kama hilo,
you lose your sense of direction.
unakwenda kupoteza sehemu yako ya mwelekeo,
You stumble.
unakuwa mwenye kuyumba yumba,
And you might even feel a sense of fear
na inawezekana hata ukawa na hisia ya hofu
or a heavy weight on your chest.
ama ukahisi mzigo kabisa kwenye kifua chako,
But we need the way
lakini tunahitaji uzito huo,
to shine the light.
tunahitaji ile nuru kuweza kuiangaza,
And when we see some light,
na tunapokwenda kuona nuru
then we come and we feel secure.
ndipo tunaanza kuhisi uponyaji,
Because we are not just walking without a direction.
kwa sababu tunakuwa hatutembei tu pasipo mwelekeo.
The Bible tells us that before
Biblia inatuambia kwamba
we met Jesus,
kabla ya sisi kukutana na Yesu,
this darkness was just not a physical feeling.
giza hii haikuwa tu sehemu ya kimwili,
It was the state of our souls.
lakini ilikuwa pia kwenye sehemu ya nafsi zetu.
We were just not tripping physically
Hatukukuwa tu tukijigonga kimwili
or occasionally, sometimes.
ama kwa muda tu,
We were living in a spiritual blackout.
Lakini tulikuwa tunaishi katika giza tupu la kiroho,
And before finding Jesus,
na tumepata nafasi ya kujikuta kwa Yesu,
that was actually the preference of all men
na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kila mwanadamu
to be in darkness,
ya kuweza kuwa katika giza,
to live in darkness.
kuishi katika giza.
But we see that from Genesis 1,
Lakini tunakwenda kuona hiyo katika Mwanzo 1.
God's first act of creation
Tendo la kwanza la Mwenyezi Mungu la uumbaji
was to speak light into existence.
ilikuwa ni kutamka nuru katika uwepo.
He saw that the light was good,
Aliona kwamba nuru ilikuwa njema
and he separated from the darkness.
na akaitenga na giza.
But that separation of cosmic light
Lakini utengano huo wa hiyo nuru na giza
and darkness did not end humankind's preference
haikuishia kwenye yale mapendeleo ya mwanadamu
for choosing the spiritual shadows.
katika kuchagua mambo mengine tofauti na nyakati za giza ya kiroho.
The dark world has had a stronghold
Ulimwengu wa giza umekuwa na sehemu kubwa sana ama yenye nguvu
in those that are walking in darkness.
katika wale ambao wanatembea ndani ya giza.
The spiritually blind
Upofu wa kiroho,
cannot see the way.
vipofu wa kiroho hawawezi wakaona njia.
That way
Njia
is Jesus.
ni Yesu.
He is the way.
Yeye ndiye njia,
He is the light.
yeye ndiye nuru,
He is the light.
yeye ndiye nuru.
It is God the Father who has provided
Ni Mungu Baba ambaye ameleta
the light.
hiyo nuru,
He has made possible for the oppressed
ameifanya kuwezekana kwa wateswa
to be freed
kuweza kusetiwa kuwa huru
from the chains of sin
kutoka kwenye minyororo ya dhambi
and the power of evil.
na nguvu ya ubaya ama ya giza.
Therefore, making possible
Vile kumaanisha kwamba kufanya kuwezekana
for the light of the world
ili ile nuru ya ulimwengu
to shine man's darkness
iweze kuangaza palipo na giza kwa wanadamu,
so we can walk in the way.
ili tuweze kutembea katika njia,
The only way to the Father.
katika ile njia yenyewe, njia pekee kwa Baba.
There's no other option.
Hakuna option nyingine, hakuna chaguzi zingine,
There's no other Savior.
hakuna mwokozi mwingine.
But we wonder, how is that people
Lakini tunakuwa tunajiuliza, inakuwaje watu
that are attending church for decades,
ambao wanaingia kanisani miaka na miaka,
how is that that light has not shined on you?
inawezekanaje kiasi kwamba nuru hiyo haijaangaza kwao?
How is that you still walking in your own ways?
Inakuwaje kwamba unaendelea kutembea katika zile njia za zamani?
Because you yourself
Kwa sababu wewe mwenyewe
have not found Jesus yet.
hujamtafuta Yesu bado.
And for the leaders and the pastors and
Na kwa ajili ya viongozi ama wachungaji
they can testify
wanaweza wakashuhudia
that sadly,
ya kwamba kwa huzuni
that is the state, general state
hiyo ni sehemu kabisa
of the churches.
ya kanisa leo ama makanisa.
I'm not saying the Church of Christ
Siongelei ile kanisa yenyewe ya Yesu
that is made through all of Us that we serve our Savior.
Ambayo imefanyika kwa kila yeyote ambaye anamtumikia.
I'm talking about those that are among us in the churches.
Bali ninazungumza kwa ajili ya wale ambao wako kati ya wale ambao wako katika kanisa,
But they still yet not found Jesus.
Lakini wakiwa bado hawajampata Yesu.
It's not a science project.
Sio kitu cha science, sio project ya kisayansi,
It is God who reaches.
Lakini ni Mungu anayefikia,
He reaches out
anafika huko
and he pursues us.
Na anakwenda kutufikia sisi,
Even when we are dead in our sin.
Hata pale ambapo sisi tunakwenda kuwa wafu katika dhambi.
Earlier, the preacher brought
Mbeleni mhubiri alikwenda kuzungumza kuhusu
about how Herod, the King Herod,
jinsi mfalme Herode
approached the wise men,
aliwafikia mamajusi,
and he did that in secret.
Na alifanya hivyo kisiri.
He was hiding his true intentions.
Alikuwa akificha kusudi lake la kweli.
He never knew the power of the light.
Hakujua nguvu ya nuru.
That phenomenon that guided them for difficult roads, long, long, long.
Ule muujiza ama lile jambo la kimuujiza ambalo lilikwenda kuwaongoza
A huge caravan
sehemu kubwa
with many things.
ikiwa imebeba vitu vingi.
He never, Herod,
Herode
he was never going to be free
kamwe angekuwa mtu wa kuja kuwa huru,
because he worshipped himself.
Kwa sababu alijiabudu mwenyewe,
And that's one of the greatest sins of humanity.
Na hiyo ni mojawapo ya dhambi kubwa katika utu.
But the wise men,
Lakini mamajusi
they were studying the stars and
walikuwa wakijifunza manyota
for ages.
Kwa miaka na miaka,
And they knew
na hivyo kuja
about the prophecy of the king of the Jews.
kuhusu unabii wa mfalme huyo.
Those men that were not Jews,
Wale watu ambao hawakukuwa Wayahudi
they were expecting the birth of the King Messiah.
walikuwa wakitegemea kuzaliwa kwa mfalme Masihi, kuzaliwa kwa mfalme Masihi.
So now we can think about the darkness like in slow, slow moving fog.
Na hivi tunaweza tukafikiri kuhusu giza kuwa kitu ambacho kinatembea kwa upolepole kabisa.
That actually for us coming from Wichita,
Sasa kama vile kwa watu ambao tumetoka Wichita,
we had to face lots of parts of the road until some way before Oklahoma.
Ilibidi tuje na hali ile hali ya baridi ambayo inakuwa inaonyesha wingu kuwa karibu.
And we had that fog in front of us.
Sijui kwa Kiswahili itaje, kwa Kibembe tunaitwa aungululu lukungu kulungu Toshie bibi hapo.
Kunguku.
Amen.
You know, I like this because they always teaching each other.
Amen. Amen.
We help each other.
Yes, we help each other. Tunasaidia.
So we had that fog, and you know what? Literally, literally,
Na kitu hicho kilikuwa kinatusumbua
there was moments that we were like, we can really not see anything.
kiasi kwamba kulikuwa na wakati ambapo tulikuwa kabisa hatuoni jambo,
But we had peace.
Lakini tulikuwa na amani.
We had peace.
Tulikuwa na amani.
Here we go. We are following our Father's lead.
Tunamfuata baba yetu. Amen.
And there's nothing that will happen to harm God's servants.
Na hakuna kitu ambacho kitafanyika ili kuweza kutuumiza ama kuwaumiza watumishi Mungu
and the faithful.
na waaminifu.
We came to shine the light of Christ.
Tulikuja tuiangaze nuru ya Kristo. Amen.
And no one
Na hakuna mtu
can prevent us from shining the light of Christ.
ambaye anaweza kutuzuia katika hilo. Amen.
So, if a father walks in the dark,
Hivyo kama baba anatembea gizani,
he can't lead his son
hawezi kumwongoza mwanaye
to the light.
katika nuru.
If a mother is lost in the shadows of bitterness,
Kama mama amepotelea katika hali ama tabia za uchungu,
her children learn to live there too.
watoto wake pia hujifunza namna ya kuishi hivyo hivyo.
We try to walk right,
Tunajaribu kutembea kwa njia sahihi,
but how can anyone walk straight
lakini inawezekanaje mtu kutembea sawa sawa
when they can't see the path?
wakati ambapo hawawezi wakaona njia?
We end up trapped
Hivyo tunajikuta tumefungwa
in a hidden place
ama tumebanwa katika sehemu ambayo imefichama,
of our own minds.
katika sehemu ya fikra zetu wenyewe.
And there's a manger and there's a message.
Na kuna sehemu kubwa katika ujumbe huu.
During this time of the year,
Katika nyakati hizi za huu mwaka ama za mwaka,
we are surrounded by dazzling, a very elaborate decorations.
tunazungukwa na mapambo mengi sana.
Everywhere we go, there's everywhere millions of lights.
Popote tuendapo utakuta tu ni kila aina za taa.
The world is masterful
So ulimwengu unakuwa unaweza sana jambo hilo,
at what we might call
kwa kile ambacho sisi tunaweza tukaita
decorating the darkness.
kupamba giza.
Over there, you cannot find Jesus.
Mahali huko huwezi ukampata Yesu.
And there's so much everywhere, so much influence that we don't even realize about being.
Kunakuwa kuna udanganyifu ama sehemu kubwa ambayo tunakuwa hata sisi wenyewe hatutambui.
We really cannot see in the world.
Tunakuwa hatuwezi kuona ulimwenguni
We cannot find out there in a party.
huko nje katika kusherekea sherekea,
And there's a lot of Christian parties,
na kuna sherehe nyingi za Kikristo,
but the motives of the heart,
lakini katika miondoko ya moyo
so, so wrong.
inakuwa ni mambo ambayo hayastahili.
Everything is being Christianized.
Mambo yote yanakuwa yanafanywa kuwa ni ya Kikristo.
But they have a lot of different cultures, the baby Jesus.
Kunakuwa na tamaduni nyingi tofauti kuhusu huyu mtoto Yesu,
But you cannot find the baby Jesus over there.
lakini huwezi kupata mtoto Yesu mahali huko,
Because he was born. He
kwa sababu yeye alizaliwa.
grew up.
Yeye alikuwa
He brought the kingdom of God
alikwenda kuijenga ama kujenga ufalme wa Mungu
all the time, discipling, preaching the kingdom.
nyakati zote katika utumishi na kufundisha neno la Mungu.
He did not come to be a beautiful decoration for us now.
Hakukuja ili aweze kufanyika kuwa mapambo mazuri kwa ajili yetu.
He did not come to make us comfortable.
Hakukuja ili kutufanya sisi tujihisi kuwa sawa ama kujihisi kuwa vizuri.
And I know
Na ninajua
that many of you today are here and you are looking to find Jesus.
ya kwamba wengi wenu mko hapa leo kwa sababu mnamtafuta Yesu,
Because if nobody has asked you,
kwa sababu hakuna aliyekuuliza
when you go to the church,
ya kwamba uendapo kanisani,
are you in Christ?
je, uko ndani ya Kristo?
Have you ever yourself have confessed Christ as your Lord and Savior?
Je, we mwenyewe umeshawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi?
If you cannot answer that,
Kama huwezi ukajibu hilo,
I hope you find Jesus here today.
natumaini kwamba unaweza ukampata Yesu leo. Amen.
Jesus stepped out of the safety of a nativity.
Yesu alitoka nje ya ule ukawaida ama usawa wa matendo pale.
He walked dusty roads.
Alitembea katika njia ambazo zilikuwa za migogoro.
He was killed.
Aliuawa,
But he came to us.
lakini alitujia.
He promised the counselor,
Alikwenda kutuahidi mshauri,
the light,
nuru,
the light that comes
nuru ambayo inatutuliza
through the Holy Spirit
kupitia Roho Mtakatifu
and indwell us.
na kuishi ndani yetu. Amen.
Jesus matured into the light of the world.
Yesu alikwenda kutufanya ama kutuonesha ile nuru ya ulimwengu.
It's a divine illumination
Alikuja kufanyika sehemu ya utakatifu
that does a lot more than just decorate a dark.
ambayo inafanya makubwa zaidi ya kuwa tu mapambo,
It shatters it.
inaondoa giza.
It is through this adult active teaching,
Ni katika mafundisho yake ya kiutu uzima,
healing, crucified,
katika hata kupata mateso
and resurrected Jesus Christ,
na kuja kufufuka,
that salvation has come.
kana kwamba wokovu umetujia.
The light is not just like a dimming light or a gentle glow.
Nuru hiyo sio kama tu kataa ka kawaida tu ambako kanawaka kila mara,
It is radical.
lakini ni nuru kubwa ambayo imekuja kwa wazi kabisa.
It's life-altering truth
Ni ukweli unaogeuza maisha,
that changed everything.
unabadilisha kila kitu.
We must look beyond the manger
Na tunatakiwa tutazame mbali zaidi
and embrace the man who came
na kuweza kumpokea na kumkumbatia yule mwanaume ambaye alitujia
to fulfill the promise of truth,
ili kuweza kutimiza ahadi ya ukweli,
everlasting light
nuru inayoishi milele pamoja na wokovu.
and salvation. The world tries to take the light of Christ
Ulimwengu huwa unajaribu kutoa ama kuondoa nuru ya Kristo
out of Christmas
kupitia Christmas,
by making it about holiday spirit.
katika kuifanya kuwa kama vile tu ni sherehe tu.
We really don't know what they mean with holiday spirit.